Hujambo na karibu kwenye taarifa ya leo. Hii ndio siku ya mwisho kulingana na sheria ya kutoa kura ya maoni kuwahusu wagombea tofauti tofauti wa kisiasa. Katika kura iliyotolewa leo na kampuni ya utafiti ya TIFA ni kwamba Raila Odinga angali kifua mbele kwa umaarufu wa ugombea wa urais. Matokeo hayo yanamweka Raila mbele kwa asilimia 49, William Ruto akifuata akiwa na asilimia 41. Mgombea wa urais wa chama cha Roots Profesa George Wajackoyah anajizolea asilimia 1.9, naye kiongozi wa chama cha Agano David Mwaura ana asilimia 0.2. Wapigaji kura ambao hawajaamua ni asilimia 8. Chama cha UDA kinashikilia umaarufu zaidi kuliko chama cha Azimio la Umoja, huku chama cha UDA kikiwa na asilimia 38 na cha Azimio kuwa na asilimia 32. IEBC imekuwa mstari wa mbele kudokezea taifa kuhusu mipangilio yake ili kuimarisha imani yao kwa wananchi. Kutoka mwanzoni mwa wiki hii, IEBC inafahamisha taifa kila siku kuhusu mipango hiyo, na huenda hilo ndilo limefanya Wakenya wengi kuwa na imani na tume hiyo. Kulingana na TIFA, walio na imani na tume hii ya IEBC ni asilimia 58, wale walio na imani kiasi na IEBC ni asilimia 16, ilhali wale wanaosema hawana imani na tume hiyo ni asilimia 10 pekee. Asilimia 66 hawana hofu ya kutokea ghasia baada ya kutangazwa kwa matokeo ya uchaguzi. Wale wenye hofu kiasi ni asilimia 14. Wale wenye hofu zaidi ni asilimia 13 na wasiokuwa na uhakika ni asilimia 7. Kisheria, hakuna kampuni itakayoruhusiwa kutoa matokeo ya kura za maoni huku zikisalia siku 5 kabla ya uchaguzi. Huu ndio utafiti wa mwisho kufanyika humu nchini kabla ya uchaguzi wa Agosti 9, na kulingana na utafiti huo Raila Odinga yupo kileleni. Basi mpenzi mtazamaji, fika upande wa comments uweze kutujuza maoni yako, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Ungana nami kwenye taarifa ijayo. Hii ni Simulizi Media, karibu.